Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari ya wakati mtazamaji wa Kismaty TV. Leo tupo jijini Arusha ambapo niko kwenye stendi ya mabasi makubwa, na leo tutazungumzia machafuko yanayoendelea South Africa, ambapo tutakutana na wadau mbalimbali ambapo tunaambia wanajisikiaje ndugu zao kule South Africa wanavyoteseka na mchafuko huo. Hapa tupo na wadau mbalimbali ambapo watakwenda kuzungumzia machafuko hayo. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Spider.
Unazungumziaje machafuko yanayoendelea South Africa? Ndugu zetu kule wanauawa, wewe unazungumziaje?
Kikubwa ni hivi, Watanzania sisi tuko free Africa, au sio? Ambao wa South wanaweza wakaingia hapa nchini wakaishi kwa uhuru, lakini sisi tukifika kule kwao kuna mambo ambayo wanatufanyia ambayo si yenyewe yaani hayatupendezi, yani kiujumla.
Wewe unaona ni kwa sababu gani wanafanya vile, wanaua ndugu zetu nchi mbalimbali kule, wageni wa kule, kwa nini wanafanya hivyo?
Kikubwa ni ubinafsi, kikubwa ni ubinafsi, kwa sababu si nchi yetu ni ya uhuru na si tuko uhuru, na maana hata wakija huku si hatuna shida nao.
Kwa hiyo kama tunavyojua Afrika ni nchi ya uhuru na Tanzania kwa ujumla. Kule wapo nchi mbalimbali, South Africa, wapo kule tuseme Nigeria, wapo Zambia, yani nchi zote mbalimbali. Lakini ukiona kule wanauawa. Lakini kama unavyojua huku Tanzania tunaishi na wa South Africa. Watu wanaoana South Africa tofauti tofauti. Unasema
Kikubwa hakitupendezi, ila sema sisi hatuna jinsi, na sisi ni watu wa upendo na wenyewe wana ubinafsi wao, lakini sisi wakija huku kwetu wanaishi kwa amani na sisi tunawapenda. Kikubwa labda ni wenyewe tu wafungue nafsi zao, wajue sisi ni watu wa amani na waishi na sisi vizuri.
Tumeongea na mdau wa kwanza ambapo anasema kikubwa kule wana ubinafsi, South Africa wana ubinafsi, ndio maana wanafanya machafuko mengi kule. Tutafute mdau mwingine ambapo tutazungumza naye, yeye maoni yake anasema nini kuhusiana na machafuko yanaendelea kule. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Asmani Ali.
Unaonaje haya machafuko yanayoendelea South Africa?
Kiujumla ni kwamba South Africa machafuko hayajaanza leo. Machafuko ya South Africa anytime ni ya mida. Na ukiangalia nchi inayoongoza namba foreigners wengi kwa nchi ya Afrika ni South Africa. Umenielewa?
Unaonaje kama ingekuta ni wewe imekutokea hivyo kwamba umeenda kule South Africa, ungekuwa unajisikiaje?
Hapana. Kwa swala nzima la machafuko mimi binafsi sikubali. Kuna kama Mwafrika, mimi najua Mwafrika rafiki yake Mwafrika, lakini ishu kubwa ambayo naiona South Africa, hata ingekaa leo na kesho, ishu kuimaliza kama South Africa ni ngumu, kwa sababu wadhuru kama navyojua mimi nimekaa Blantyre, sawa, Botswana, nimefanya mambo hiki sawa, Kampiliposhi hapo hawa watu yani tuko nao na tunafanya nao shughuli, lakini ukiwa wewe kama mrelative ambao uko kule unakuonekana kama si Mwafrika, kwa sababu huwa wanahisi the foreigners ndio wanaweza kufanikisha ule uchumi wao kuliko wao.
Kwa hiyo wao wanaweza kusema, wanaweza wakadidimizwa kwamba wale wageni wanapokuja pale South Africa wao wanadidimizwa kiuchumi.
Unanielewa? Issue kwa wale ambao tayari taaluma zinakuwa hazifanyi kazi wanahisi, lakini kwa mtu ambaye anatambua na uchumi wa nchi yake haiwezi kukua bila kuwa na wageni. Sawa. Kwa hiyo wale wanaofanya vile kwa sababu pia wajielewe. Unaelewa?
Kama tunavyojua South Africa ni imekuwa sana wageni pale, wamekuza ule mji sana wa South Africa. Kwa hiyo unapoona hii kwamba utashuka kiuchumi ama machafuko yanaendelea au unasemaje?
Hakuna nchi inaweza kupanda na uchumi ikiwa na machafuko kila wakati. Kwanza unapofanya vile unamaanisha kwamba ile nchi kuendelea kukosolewa na haitaweza kufanikisha uchumi kaenda juu, bali itakuwa inashuka.
Aya, asante sana. Hapa tuko na mdau mwingine ambaye anakwenda kutuambia maoni yake, vipi anahisije au kimemgusije kwamba na machafuko yanaendelea huko South Africa. Mambo vipi?
Kwa naitwa Joseph,
Unaitwa nani? Wewe ni mmoja kati ambao wewe ni kijana ambao una malengo labda kwenda South Africa. Malengo unaweza ukafanikisha kwa hiyo inayoendelea. Kwa nini?
kwa sababu kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo mpaka sasa hivi siwezi nikachukua action ya kutoka hapa Tanzania kwenda South Africa. Kwanza kinachonitia hamasa kwenda South Africa, mimi ni Mwafrika na ile ni nchi mojawapo ya Afrika, lakini kinachoniambia sasa hivi mimi kwenda South Africa ni vita walioanzisha wao Dhidi ya Waafrika wenzao.
Tumeona nchi mbalimbali zimeshachukua reaction kutokana na machafuko hayo, na wamesha kama Nigeria wamechoma minara yao ile. Kwa hapa Tanzania, wewe unaona reaction gani inatakiwa?
Hata mimi ningeshauri kama mdau au mwananchi Mwafrika, kwanza ningewashauri waende na Waafrika wenzao. Cha pili, kama nchi, na mimi ningeshauri wale wazazi walioko huko, na sisi pia tungewatoa kama wanavyowatoa Waafrika wengine kule kwao.
Hadi kufikia hapo Kismaty TV haina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Fatna Suleiman pamoja na kameramani wangu Boniface Mgendi. Tuseme kwa heri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.